Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Mzee, inakuwaje?
Kama kanzu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, pole sana kwa situation iliyokukuta ndugu yangu.
Shukrani ese.
Naambiwa ulikuwa unakufa siku hiyo.
Ni Mungu tu ese, lakini yani sijui niseme nini yani. Lakini ile situation ilikuwa ni situation ambayo ngumu sana. Hata mtu kumuelezea anaweza kuona kama vile ni masihara, lakini sio kitu poa.
Ilikuwaje kwaje? Kwani hajakwambia shemeji, hajakwambia kwamba na mtu labda?
Sasa hapo ndo tatizo lilipokuja hapo, sababu mwanzo sikujua, sijui tu mapenzi yalivyo na mtu nakutana mtu anakwambia si hivyo, iko yeye kama yeye, afu hujui, afu unakuwa in deep, unajiachia kwenda kwake nini free mapenzi yale, zile moment zile.
Mna muda gani labda?
Sio muda mrefu sana, na kama miezi kadhaa tu, miezi kadhaa, mahusiano yameanza kama miezi kadhaa tu. Yeah.
Mazingira ni mlokutana mpaka inakuwa hivyo?
Mazingira kwenye hizi pilika pilika zetu za music hizi moja na mbili huko kwa mashosho haya ma band band. Sababu sisi muziki wetu tunapiga sana ma band band, mashosho ya band band ya wanapiga sana. Kwa hiyo kule ndo nikutana huyo, sisi ni bibi mkubwa si mdada. Ila ndo huko nilipokutana naye na tukabadilishana namba, maongezi yakaanza hapa na pale. Na ni mzuri, yani huwezi kuwaza kama huyu anaweza kaolewa au ni mke mtu.
Yaani mazingira yake hayaoneshi kama
Lakini ndo peace iliyonyooka yani nikiona.
abanwi labda muda wote ukimtaka.
Yeah, kwa muda huo nilikuwa naye alikuwa iko free kabisa, alikuwa iko fresh kabisa, alikuwa na noma. Yaani nilikuwa nikimhitaji bwana uko wapi nini, tumeet vizuri. Lakini sasa kumbe kipindi kile jamaa alikuwa hayupo. Kwa hiyo sikujua nini kinaendelea. Na kweli nilikuwa niko free sana kwa sababu kwake mara nyingi sio mara chache.
Kwa kwake umeingia mara kibao. Mnakula kama kwako.
Alafu sasa ndio hivyo, lakini sio tena wanawake nao walivyo, ndio hivyo. Unaingia kwake fresh, anakupikia, mnakula. Zile moment za mapenzi, ni kama mtu uko na mpenzi wako, zile moment zote.
Lakini sasa mzee wangu ushawahi kusikia mara kibao zinakuta wanaume kibao mambo kama hayo, mtelezo nini?
Yaani kwa ile moment ambayo yule mwanamke alikuja nao kwangu, huwezi waza kama huyu ni mke wa mtu. Ni kweli ndio ni mtu mzima, sio mtoto.
Huenda pia alikuaminisha.
Aliaminisha kweli. Na mimi mwoga sana bro. Yaani nikwambia kweli mimi ni mwoga mno kwa wake za watu. Yaani kikubwa pale sikujua tu nini kinaendelea. Kwa hiyo na nilikuwa nimemuuliza vipi una mahusiano yoyote? Akaniambia no, mimi si nishakuwa na mtu wangu tukaachana hivyo. Kwa hiyo nikachukulia kweli ni serious. Kwa hiyo ndo nikaamua kudate naye sababu unajua mapenzi ni yalivyo.
Ukuchunguza sasa labda kazi anaofanya mpaka nyumba analipaje kodi na nini, labda si ana gari nasikia pia.
Of course
Mafuta anatoa wapi na nini, vitu kama hivyo ndio inabidi uwaze.
ni kweli kwamba yani hivyo vitu lazima kweli vichunguze, lakini mimi sipendagi sana kumchunguza mwanamke sababu unajua sana hizi mambo za mahusiano bwana, hizo mtu usimfuatilie sana, alafu na yeye anakupusha hapa na pale, mwenyewe unaelewa, anasaidia hapa na pale hivyo. Kwa hiyo mtu inakuwa ngumu hata kumfuatilia sana, unachukulia tuishie hapa tu, sitaki nimjue sana. Lakini kwa anavyoniambia yeye alikuwa ni mfanyabiashara tu, anafanya biashara, ana duka la vipodozi mitaa ya Sinza, Sinza madukani pale ya
Siku hiyo ilikuwaje siku hiyo mpaka issue nzima imetokea ikakukuta imekukumba umekula kipigo cha kutosha naambiwa. Umepona pona mzee, maana ulikuwa kidogo sura ionekane onekane.
walinipiga, jamani nipiga sana man, sio poa. Yaani siwezi kuficha jamani nipiga, lakini kikubwa niseme ni Mungu tu.
Yeah.
Situation ilikuwa kama kawaida yetu. Tulikuwa mimi siku hiyo hakuja kule kwenye mazoezi, kwenye music zetu, band zetu zile. Hakuja. Na siku hiyo nilikuwa na wenzangu za Handsome, tulikuwa tuna perform pale. Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia nipo kwenye show, nikimaliza nitakuja. Basi sasa mimi niko nyumbani si nini nini. Kwanza nimwambia kwanza vipi unaweza ukaja huku? Akasema no, mimi sasa hivi nimechoka si nini, wewe njoo tu ukimaliza mambo yako. Ya, ikawa hivyo man. Kweli mimi nikapiga zangu show pale, nikaaga wanangu. Na wanangu sasa nikaga fresh wazee. Mimi na kwa shemeji yenu sababu wanamjua huyo manzi, wanamjua wote. Siku hizo za Handsome wote wanamjua shemeji yao ni nani. Kweli bwana, mimi nikaona isiwe kesi, nikaenda kwa mke wangu, kwa muda huo nikamwita mke wangu. Nikaenda kwa wife bwana. Kwenda kwa wife sina ile ile nimejiachia Nyamwezi, nini leo juta nikaa vile upo kwako yani.
Kama kwako ya.
Kama kwako. Bwana saa tukalala fresh man, uweza amini. Nimelala pale asubuhi ile, nakumbuka mishale ya saa 4 asubuhi kama sikosei. Ilipigwa hodi moja hiyo.
Ndio siku hiyo ya tukio.
Ndio siku yetu kesa kesho asubuhi yake sasa. Kapiga hodi pale. Nikamwambia nani tena Mungu asubuhi yote. Atakuwa sijui vijana vijana wametakataka. Hivyo akasingizia basi fresh kamfungulie. Hey, man. Sikwambie nini.
Mara umeona buti. Kumbe mjeda.
Afu mwamba yani hajajificha sijui haja sijui na suti a. Yaani ikaja real kwamba nimetoka kazini nimerudi kwangu. Surprise. Afu mimi stories zile ninazosikia zile Wajeda sio poa, mkajeda sio poa.
Na kakukuta kwenye mazingira gani? Uko kwenye vazi gani labda? Kama maana ushasema kama kwako.
Kumbuka nilikuwa nimevaa kipensi kifupi kama kiboxer, ni kifupi kipensi na vest nyeupe. Vest yangu nyeupe nilikuwa nimevaa hivyo tu. Tena
Nyumbani kwako hapo.
Ilikuwa hivyo. Sasa nikaja kujiachia tena kujiachia. Mke kufungua mlango bwana kweli. Mume kapush mlango kwa nguvu, yani kama vile kuna mtu kama vile kuna mtu kama vile alimpa kodi sababu yule mke kafungua mlango hivi jamaa kama akausindikiza na kwa nguvu hivi.
Yaani kama ashapewa.
Kwa kabisa yule mwanamke kama impush yule mlango kama atakuwa kwa chini. Kwa mimi nikashtuka, maana nini tena? Man, kushuhudia mbele hivi. Oya mwamba. Mwamba huyu hapa.
Bwana. Bwana.
Kama movie.
Kama movie.
Naona umanzi kanitegeshia mtego kwamba leo nizalilike. Kijana wa watu, afu mambo yangu.
Nadhani mpaka hapo umeona sura imebadilika mwanamke.
Sura imebadilika. Sura imebadilika na jamaa kuna pale mzee hajauliza, kanishika kanigongesha ukutani, ngona bro vipi mbona nipige afu sio tatizo. Wewe usifanye nini kwa kutumia haki za watu si nini? Oya. Sijui kwa yani siwezi sahau ile situation. Yani sitani maisha yangu yote mpaka nazeeka na mimi hii situation sitaisahau.
Ila si alikuwa mwenyewe.
Yule jamaa alikuwa mwenyewe kikweli, niseme na alikuwa mwenyewe.
Asunge ufight labda kujaribu kurusha hata ngumi.
Hiyo ndo bahati. Bro, huyu jamaa ungemwona afu sasa upo kwake na mtu sana tamba hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu na wewe sio udali sio kutembea na wake za watu sio hizo. Kama bro mimi sio mimi sikujua kama mke wako bro hivi hivi na yani kada kujitetea yani huku najitetea huku nakula mbata. Huku najitetea huku nakula mbata.
Mikanda mingi.
Mikanda mingi sana nicheza sana mikanda hiyo siku hiyo. Bro nicheza mikanda nipiga sana magumi ya tumbo mzima buti ovyo ovyo. Yani nikuonyeshea mzee labda piga sana kelele.
Mixa kelele.
Yani wewe aliniumiza yule jamaa. Yaani hapa kuna baadhi ya makovu yanaweza kuonekana hapa, ungeonyesha watazamaji waone, ila alinipiga sana yule jamaa. Ila ndio hivyo, Mungu mkubwa. Nakumbuka yule mwanamke naye pia sijui nini, ila alinisaidia mno kwenye kipande fulani, sababu yule jamaa alikuwa ni mwamba. Ila yeye alifanya kazi kuingilia, si ile ugomvi wake yeye na mume wake, mimi ndio ikawa chance yangu ya kutoka yule ndani.
Pole sana mzee, pole sana.
Asante sana. Na ile ndo ikawa chanzo cha mimi kutoka mwe ndani kwamba yule demu akuja sasa akawa anagombana anampush yule mume wake. Kumbushi jamaa sio jamaa kabisa amesha nini kibao kwa nani? Kwa mke wake. Kwa mke kibao kule kabisa kwa mimi ndio nimepata chance ya kuchomoka.
Kwa mzee ukatoka na pensi hivyo hivyo.
Hivyo hivyo man, nje wananishangaa nini tatizo. Sema afu sina shilingi 10, wallet yangu, simu zangu ziko ndani ya nimezisahau. Kwa kabisa nichukue boda, yani simjui, yani jui boda boda. Daka boda mpaka Mamboi.
Ulikuwa unapelekwa jeshini wewe.
Kaka sijui. Yaani kwa niko nikaenda sijui ndio nikoje kwaje sababu yani hivyo vitu semi jamaa ambao maisha yangu nayogopa ni wale jamaa kucheza na wale jamaa. Wale jamaa mzee wanapiga ngumi wale.
Unacheza na mke wa komando mzee. Je, vipi?
Eh bwana, acha na hiyo story sio poa man. Yaani nikumbuka naona kama vile yani sitaki kuamini kama kweli jamaa yule kweli nilipona pona sababu mtu nasikia kabisa kwamba kudako na mke mtu. Mchezo fulani fulani fulani, mchezo ya kutisha, mwingine wanatekwa, mwingine wanakufa.
Watu wanapigwa, watu wanazungukwa nyuma kama hivyo.
Lakini mimi nilipochoka pale. Kwa hiyo it means kwamba yani si jambo la kawaida, ni Mungu tu amenisaidia. Naweza mimi ni kweli nikaja ulayani na yule jamaa hakunitafuta tena. Na wala kunisumbua yule jamaa tena. Kwamba sisi tu uko wapi? Mimi nitafanya.
Yule mwanamke mawasiliano.
Sasa hivi sasa naye sababu nilimcrush sana. Alikuwa ananitext sana, oh sijui baby, sijui I'm sorry, sijui nini na nini, zile za kujitetea zile. Lakini mimi nikamwambia mimi bwana siwezi tena kuendelea mahusiano naye. Sababu hii jambo lilitokea kwangu. Yaani sitakaa nilisahau na sijitegemea kulifanya. Alafu mimi sio mtu wa style hizo. Kutembea na wanawake za watu no. Sio mambo yangu. Mpaka kuongea na aibu mwenyewe kwamba kutembea na mke mtu, yaani sikujua tu. Lakini popote alipo yule brother anisamee kama mdogo wake sababu mimi sikutegemea hilo swala. Popote alipo yule brother anisamee kama mdogo wake sababu sikuwa na nia yoyote kumharibia ndoa yake, ila ni wanawake tu pumbavu wao na Wao uongo uongo wao ili
Bwana brother Poti, kama unamsikia jamaa, kama unamwona jamaa kweli msamee bwana, kaomba msamaha mchizi. Sio ikatokea tena mkaonana tena mwisho wa siku ikawa hivi.
Kana nilila mimi sina connection yoyote na ule mke wake. Sina connection aina yoyote na mke wake. Yaani Mungu mwenyewe anaona shahidi. Sina connection aina yoyote na yule mwanamke. Ila ndio hivyo itokea situation za uongo uongo wao, na kweli kwenye kuenjoy moment, kuenjoy love nini zile, watu tunajachia tuna have fun, ndio hao amenikuta.
Bwana kwenye mziki lakini pia umestop kutoa kazi muda mrefu sasa, au ndo mambo hayo ya situation na nini ikatokea mpaka
Muziki sija stop sema pia nilikuwa busy sana pia unajua muziki siku hizi nao pia umekuwa umedevelop sana, sio kama zamani. Muziki siku hizi huwezi kuachia cheo ovyo ovyo, lazima uachie kwa mipango fulani kwamba muziki huu, tuachie muziki huu ufike sehemu fulani unipe kitu fulani. Ndio maana pia ni chanzo cha ukimya yangu. Ila hiyo sababu ina pia hiyo ilichangia katikati, sababu ilinipa stress nyingi sana. Alafu pia nilikaa sana ndani kwenye
Na pia na pia mlikuwa na crew yenu mkatoa ngoma ya crew, mwisho wa siku tena crew ikawa imekata kama sikosei, au kama ikawa imevunjika tena.
Of course iliingia tena yeah, ni the handsome is my crew na ni kundi letu.
The Handsome kama sikosei.
Kweli of course kweli ziliingia zile vitu vile vya mtafaruku hapa na pale, lakini ni shetani tu anataka kufanikisha jambo lake, lakini imeshindikana. Mpaka sasa hivi niko The Handsome na The Handsome bado wapo na tunafanya kazi na kazi zinakuja za kutosha. Na nahisi mwezi ujao hauishi tunacheka kazi nyingine. Kwa hiyo watu wakae mkao kula tu, kazi ni nyingi na mangoma makali.
The Handsome tena.
Sema sasa hivi tumerudi kivingine, yani tunakuja na muziki wa international zaidi, yani tunaenda tunapaa juu zaidi, sio kama zile za kawaida kawaida. Hapana, sasa hivi ni level za juu kabisa kwa video.
The Handsome ina watu wangapi?
The Handsome ni kundi naundwa na watu wa nne. Ya ambaye niko mimi hapa Miracle, Reggie, Minaton, Boyka Material. Ya hiyo ndio crew yangu ya The Handsome.
Kwa watu saizi wajiandae kwa magoma na nini.
Wajiandae, wajiandae. Na ndugu zangu tayari nishawataarifu na hii situation ilitokea, sasa hivi tuko safi kabisa. Na jamani, hawa wanawake sio watu wazuri. Wanawake wawe wa kweli bwana.
Ya, inabidi uambie bwana kilichokukuta sio kizuri, ulikuwa unaelekea kufanya kitu kibaya.
Wanawake wawe wa kweli, sio kizuri. Yaani mpe mtu kitu ambacho kimenyooka bwana, iko hivi, iko hivi, afu yeye ndio ajue anaingia kwa matatizo au anakataa.
Yeah. Yeah.
Sasa mtu anaingia matatizo ambayo hutegemei, inakuwa kama vile haiko vizuri na hai nzuri, haiko sawa.
Inakuwa iko sawa.
Yeah.
La kweli mzee. Mimi nikutakie mzee, ni kushukuru sana mwanangu kwa time yako.
Asante sana yangu, shukrani sana, shukuru pia nyinyi kunitembelea.
Yako.
Sababu nilisikia tu nini nipata ujumbe wenu kwamba leo mtafika, nikasema anyway, acha leo nisitoke, nisubiri ndugu zangu. Niwajulishe wananchi nini kinaendelea juu ya Miracle na The Handsome mwenyewe. Nashukuru sana ese, nashukuru sana bwana.
Ambio watazamaji unapatikanaje labda ma IG nini?
Mimi Instagram natumia it's miracle, it's_miracle. Na YouTube sisi tupo crew The Handsome na tuna page yetu pia The Handsome, na Twitter huko hivyo hivyo Miracle, kote huko Snapchat Miracle, TikTok Miracle, yani kote Miracle kwa unanikuta.
Poa ndugu yangu, nikushukuru sana kwa time yako mzee.
Shukrani ndugu yangu, karibu sana. Tupo sisi bwana hapa mtaani kwetu.
Haina noma, haina noma, haina noma. Labda nikuulize kitu cha mwisho bwana. Ni challenge kidogo lakini.
Sawa.
Subscribe kwa Kiswahili nini? Subscribe kwa Kiswahili.
Subscribe. Umenichanganya sana. Hebu acha mambo yako bwana.
Mega TV Online.